Mimi kwa jina naitwa Daudi Hoseni au Liklozi wa Simba. Yaani kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu leo tumepata pointi 3, tumepoteza mchezo uliofuata na ndio sehemu moja hapo ya mchezo. Umeona? Ila tunatoka hapa uwanjani tunaenda kule kuangalia mpira wa saa 3. Leo tumeshinda goli 4. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3 na goli 4. Hilo ndio jambo la kushukuru Mungu. Ila tunasema kwamba tunatoka hapa tunaenda kuangalia saa 3 maiti, tunajua mpaka kesho saa 9 au saa 11 maiti tumeshaipokea, tunaenda kuzika Mwanza. Kwa sababu msiba wamejitakia wenyewe. Ila tunachosema kwamba jamani, Simba sisi sio level yenu. Tafuteni watu wa kushindana nao. Japo mnajua kuongea, mnajua kulopoka lopoka. Yaani pointi za jamaa zetu sawa na magoli ya Kagere, yani hata magoli ya Kagere hayawafikii. Kwa hiyo sio Simba, sio level yenu, sio watu wa kuwafuata kabisa.
Tafuteni level yenu.
Tafuteni level yenu wa kushindana naye inshallah.
Bwana, leo mangapi kule unafikiri kule Misri?
Yaani kiukweli mtu anakula wiki. Leo anakula wiki. Kama hapa, kama Mbeya City kala 4 hapa, mtu anakula wiki. Naamini msiamini, ila kwa sababu nyewe wazee wa kuishi kwa mnasema wazee wa kupindua sio kabati, sio wazee wa kupindua meli, tutaona huko inshallah.
Kule kuna mikeka. Kule kuna
Ushindi wa leo wa Simba ndio ushindi wa kule Uarabuni kule kama kawaida. Hapa tunatoka tunaenda kukamilisha mzunguko wetu kule mbele. Washikaji wanapigwa 5 leo kule nje kama kawaida. Simba inashinda 4, hapa wanapigwa 5, 5 bila. Wanapigwa 5 bila. Amini kwamba.
Oya, wanasema wanapindua meza. Waarabu wanakalia mikeka. Meza iko wapi? Mimi ni Salum Simba kutoka Dodoma. Yanga anapigwa, anakufa zaidi ya goli hamsa, hamsa arba. Yanga anakufa.
Bwana, unamzungumzaje kwanza Deo Kanda na namna jinsi alivyo?
Baba Deo Kanda ni habari nyingine. Simba ukiongelea mchezaji mmoja mmoja ni hatari. Kuanzia goalkeeper mpaka yani kuanzia first 11 yote ya Simba inayocheza. Hamna kwa nchi hii. Wewe kubaliana na hilo.
Mimi nasema vipi? Kwanza sisi tumefurahi sana kupata ushindi wa leo, ushindi wa pointi 3 na goli 4, kwa sababu kama mashabiki tumeumia kwenye mechi dhidi ya Mwadui. Yes. Kwa hiyo benchi la ufundi na wachezaji wametufuta machungu leo kwa kuipiga Mbeya City kipigo cha paka mwizi goli 4. Mimi nasema vipi? Nasema hivi, mtani safari yake inaishia leo Cairo. Anarudi tena kuja kupapaswa kama kawaida kwenye ligi kuu. Mtani hana maajabu, anakufa leo saa 3 usiku.
Piramidi sio kucheza.
Mimi nasema vipi? Leo mtani kafa ndogo kala tano. Kafa ndogo kala tano leo.
Hamsa. Warabu wanasema arba hamsa.
Baada ya salati la isha, baada ya salati al-magharibi, mtani ana.
Baada salati.